Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhalim alkarim alfa'il almukhtar alladhi yuqallibu al-layla ala an-nahar wa yuqallibu an-nahara ala al-layl wa ja'ala al-awqata was-sa'ati mawaqita lil-a'mali as-salihat. Fala yahtaju ila a'wan wala ansar. Huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amrihi. Ala lahu al-khalq wal-amru tabaraka Allahu rabbul alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khayratuhu min khalqihi alladhi arsalahu murshida wa mualliman lin-nasi kafatan ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiram, amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ama fil hadith وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه، ولا يدخل المؤمن جنة حتى يأمن جاره من لسانه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, masahaba zake, wanawe na wakeze na kila yule ambaye kwamba alimuunga mkono na kumsaidia mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Na vile vile sikuacha, nimetuma sala na salamu kwake yeye Mtume, na nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo hii maudhui yetu katika darasa yetu tutazungumzia al-adala japo kwa ufupi, uadilifu japo kwa uchache mno. Fa ya ibadallah, basi enyi waja wake Allah, imalu salihat, yatendeni matendo mema. Fa inna dunya dara almamari, hakika dunia ni nyumba ya kupita. Wal akhirata darul mustaqari, na hakika akhera ni nyumba ya kudumu au nyumba ya kubaki. Fatazawadu min mamarikum, basi bebeni zawadi, fanyeni ungi wa kutenda yaliyokuwa mema, ili yakawasaidie katika daru maqarikum, katika nyumba ya kudumu. Hii ni nyumba ya kupita, tendeni mema ambayo kwamba yataenda kuwasaidia katika nyumba ambalo kwamba mtabaki milele. Nyumba ipi? Nyumba anayoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema tilka darul akhira, hiyo ni nyumba ya akhira. Naj'aluha lilladhina la yarduna uluwan, ambao kwamba watasalimika kule akhira ni wale ambao kwamba wameishi katika hii dunia pasi na kuutenda upuzi, pasi na kufata maneno ambayo kwamba yalikuwa yawapoteze hapa ulimwenguni. Hapa juu ya hii ni ardhi, wala fasade, wala hawakutenda uovu juu ya hii ardhi ya Allah, wala kutenda ufisadi. Ndipo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika Qur'an kupitia akhira yetu iliyokuwa mbele yetu, iwapo tutakuwa na adala na kukumbuka Allah ametupea nini na tukawa waadilifu kutokamana na hilo, kwamba si ni Waislamu na Uislamu unataka mimi na wewe tuwe tutakuwa vipi. Angalia, uwe na adala katika kuzungumza kwako, uwe mwadilifu katika kuangalia kwako, uwe mwadilifu katika kusikiza kwako, uwe mwadilifu mpaka katika kupitisha hukumu kwako, uwe mwadilifu katika kila aina ya sekta na nyanja ya kila aina. Tangamano lako uwe na uadilifu, farakana yako pia iwe inapitia katika uadilifu.
Kasirika yako iletwe na uadilifu na furaha yako pia iletwe na uadilifu. Sasa je, kefu mimi ninozungumza na wewe unasikiliza, jiulize mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala yapoje? Uadilifu wako wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala upoje? Ikiwa wewe kweli ni mwadilifu, haungapata muda wa kumtaja vibaya Muislamu mwenzi, usingemsengenya Muislamu mwenzi, usingemdanganya Muislamu mwenzi, usingemdharau, usingemwibia, usingempiga, usingemfitini Muislamu mwenzi, usingalimroga, usingalimfanyia sihiri, usingalimfanyia lolote lilokuwa baya. Ikiwa kweli una ADALA, usingekuwa tofauti na awamiri llahi ta'ala. Kujiona kwamba uko tofauti na amri za Allah ni kwamba wewe si mwadilifu. Sasa je, ADALA yangu mimi ninozungumza na unisikiliza iwapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia i'dilu, kuwa mwadilifu, nafanya uadilifu. Kwa nini? Huu uadilifu ukiufanya huwa aqrabu littaqwa, uadilifu uko karibu mno na ucha Mungu. Kwa hiyo ni kwanza uwe mwadilifu, pili utakuwa mcha Mungu. Ni vitu vinaambatana. Ukiwa mwadilifu uko karibu kumcha Mungu, ukiwa hauna uadilifu uko mbali na kumcha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule ambaye kwamba atatenda mema mfano wa unywele, mfano wa vumbi, mfano wa mdudu chungu, wema wake ule namna unavyolemea, yara, atauona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah ni mwadilifu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote ambaye kwamba atatenda maovu, atatenda shari, atatenda baya, mfano wa vumbi, mfano wa nywele, mfano wa mdudu chungu, yara, pia ataliona. Kwa sababu gani? Allah ni mwadilifu. Sasa hebu jiulize, kutoka siku ya kwanza, dakika ya kwanza, mwaka huo ambao kwamba wewe ndio ulianza kubalehe, kuanzia pale unakusanyiwa madhambi yako, kuanzia pale yanabebwa yote ili uje uyaone. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakufichwi chochote ambacho kwamba utakifanya juu ya ardhi. Chochote utakachokifanya juu ya mgongo wa ardhi, Allah atakuthibitishia kwamba yeye ni mwadilifu, utakiona. Wala fi samaa, hata ukikifanya juu ya mbingu, panda juu ya ndege, nenda ukafanye maasi uko juu, nenda ukafanye nini na nini, kila balaa uko juu, lakini kisha ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu. Vitu kama hivyo vyote utakuja kuviona, utaletewa. Wallahu, kisha kumbuka na Mwenyezi Mungu alimun bidhati sudur, anayajua yalofitikana katika vifua vyenu, yeye ni mwadilifu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ittaqu yawman, iogopeni siku turjauna fihi ila Allah, siku ambayo kwamba mtarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatajiduna, ili mkaonyesha ma qadamtum, yale mliyoyatanguliza yote, min al-amali fi hayati dunya, kutokamana na matendo yote mliyoyatenda katika maisha ya ulimwengu huu. Yauma, katika ile siku, yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watasimama watu, siku watasimamishwa watu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo man amila salihan falinafsihi, yeyote atakayekuwa ametenda mema basi anaitendea nafsi yake. Wewe ukitenda mema mimi sistafidi lolote, wewe ukiwa mwema mimi sifaidiki na chochote. Wema ukiutenda unaitendea nafsi yako, ovu ukilitenda mimi sihasiriki na lolote, kwa sababu ovu ukilitenda unaitendea nafsi yako. Kwa hiyo Allah anatuambia man amila salihan falinafsihi, atakaotenda mema anaitendea nafsi yake. Wewe sasa ukisema mimi siswali ng'o, Mwenyezi Mungu hapungukiwi ni uungu wake. Ukisema mimi sitoi na simpie yote, Mwenyezi Mungu hapungukiwi na lolote katika ghala yake. Ukisema mimi nakusanya, mimi napeana, kupeana kwa Mwenyezi Mungu haupatiani hasara ya aina yoyote. Hivyo ukitenda wema unaitendea nafsi yako. Waman asaa fa alaiha, na yeyote atakayetenda ovu ajue ile ovu anaitendea nafsi yake. Hivi haukumbuki? Allah akitukumbusha anatuambia wa inna alaikum lahafidhin, kwamba mnao nyie walinzi malaika wawili wanawaandikia thawabu na wanawaandikia madhambi, mmoja kuliani, mmoja kushotoni. Yule ambaye kwamba ukitenda mema anayaandika bila kufikiria, bila hata kufikiria, licha kwamba ukilitenda ukinuia tu kutaka kulitenda. Bwana Mtume anasema wa inahama, Na kama mja wa Allah atakuwa na hamu, atakuwa na nia ya kutaka kutenda mema, basi huandikiwa tayari. Na yule malaika ambaye kwamba ukitenda ovu pia analiandika. Hivi hamkumbuki kwamba wa inna alaykum lahafidhin, kwamba mnao malaika wawili? Mbona hamna uadilifu? Kiraman katibin, malaika ambao kwamba wanawalinda na ni waandishi kwenu nyie. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yote mnayoyatenda kutoka siku ambayo kwamba mmebaleghi. Sasa hebu jiulize, itakuwaje siku ya siku unapewa litabu lako? Kwa sababu si kitabu tena, bali ni litabu. Kuna mtu ameishi miaka 60, 80, yuko juu ya mgongo wa ardhi, ipige hesabu kutoka siku aliyobalighi mpaka leo. Na yeye naye ana ndugu zake ama ana watu wake waliishi miaka 160. Sasa niambie, na hao nao kitabu chao kitakuwaje? Kutoka siku ile ya kwanza inaandikwa njema yako ya kwanza na linaandikwa ovu lako la kwanza mpaka umri ulionao. Je, una uadilifu gani wakati unapokumbuka Allah anakuona siku zote? Mwenyezi Mungu anakuona. Litakuwa mwadilifu kwa kufuata awamiri zake na kuwa na umakinifu kwa kuachana na manhiyat, mambo ambayo kwamba ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, falaqil, yule mtu aliyokuwa na akili, man yuti llaha wa rasulahu, ni yule anamtii Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, wa man yuti llaha wa rasula, na yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu na mtumi wake, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaahidi kwamba atamuingiza mtu huyo peponi, atamuingiza jannati, katika pepo, tajri inayopita, min tahtiha, chini yake, anhar, mito. Fala yaghurrakum ayuha almuslimun imhalu llahi lakum fi hadhihi daru faniya. Enyi ndugu zangu katika imani, isiwaghuri mkawa ni wenye kukengeuka. Ndugu zangu Waislamu, isiwaghuri hii ni dunia, mkawa ni wenye kukengeuka amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumbe ulimwenguni maisha yake ni maisha ya kupita. Vyote unavyoviona ni vitu ambavyo kwamba utaviacha. Raha zote unazoziona ni raha zenye kupita, lakini raha zote zinapatikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ambayo kwamba fa inna mataaha qalil, raha yake ni kidogo, wa hisabaha kathir, na lawama na mzigo wake ni mwingi sana, kama ikiwa hutakuwa na ADALA ukalijua hili ni jema na hili ni ovu analichukia Allah, basi ukataua jema ili jema likupeleke pema, ukaachana na ovu kwamba ovu litakuingiza pabaya. Wala darul akhira, natambua kwamba nyumba ya akhira, kuwa mwadilifu, kisha ukitambua kwamba nyumba ya akhira khairun wa abqa, ni mzuri tena ni yenye kubaki, ndiyo iliyokuwa na khairi na ni yenye kubaki. Fakhafu Allah, basi muogope Allah fi sirrakum, muogopeni Allah katika siri zenu, wa alaniyatikum, na muonekano wenu wa nje. Ikiwa mnamwogopa Mwenyezi Mungu mkiwa katika siri, basi vile vile muogope Mwenyezi Mungu mkiwa katika siri zenu. Fa innahu, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu sirra wa akhfa, anayajua yale ambayo kwamba yako katika siri na anayajua yale ambayo kwamba yako katika wazi. Mungu anajua yaliyofitikana na yale ambayo kwamba yako wazi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in alim, yeye ni mjuzi dhidi ya kila kitu. Bali kuna watu ADALA imewapoteza, hawana ADALA. Kuna watu ukiingia katika maboma yao ama katika nyumba zao hakuna ADALA. Baba ni baba yeye, mama ni mama yeye, hutaka kusikilizwa yeye. Wakazawana hawana nafasi ya kufungua midomo, wakazawana hawana sauti, kwa sababu yeye kazaa basi kazaa sana. Utafikiria mtoto wa watu aliolewa ndani ya nyumba ile alifanya kuokotwa, kumbe naye pia alifanya kuzaliwa. Tuwe na ADALA wazazi ambao kwamba tumewazaa mabwana za watu, na tuwe na ADALA wazazi ambao kwamba tumezaa mabibi za watu, na tuwe na ADALA tunaolewa na tunaooa, tujue ya kwamba waliotuoa na wale ambao kwamba tumewaoa pia nao ni watoto wa watu. Hivyo tufanyiane uadilifu, kwa sababu huu uadilifu Unampeleka mtu karibu na takwa, kwa kauli yake Allah muda aliposema i'dilu, kuweni waadilifu, kuwa mwadilifu, kwa sababu uadilifu huwa aqrabu littaqwa, uko karibu na uchamungu. Wallahu, kisha Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim, yote mnayoyatenda anajua. Umeozeshwa mke, baada ya kwamba umchukue kama mke, uwe mwadilifu na kuichunga ahadi ya kwamba umechukua ahadi mbele ya wazazi wao ama wazazi wake, akija kwako ni punching bag. Uadilifu unatupoteza ndugu zangu katika imani. Uadilifu unatupoteza katika ibada zetu. Uadilifu unatupoteza katika kila nyanja. Uadilifu unatupoteza katika chaka yetu, oga yetu, raha zetu. Wewe unafurahika, lakini ndani ya nyumba umemwacha mtoto wa watu vibaya kabisa, umemwacha, umemchapa vibao, umemwacha, umemtukana. Yani ADALA huna, uadilifu huna. Tukikuona tunakuona shekhe kweli, lakini ukirudi ndani ya nyumba unakuwa shehena. Man amila salihan, jueni ya kwamba atakayetenda wema, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah anaahidi anasema tutampea maisha yaliyokuwa mazuri, wala najziyannahum, kisha tutawalipa wao ajran mema, bi ahsani ma kanu ya'malun, kutokamana na yale mema waliokuwa wakiyatenda. Ama fil hadith, ama katika hadith ana Anas bin Malik, imetokamana hadithi na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, radhiya Allah imwangame, ana nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika imetokamana na mtume rehma na amani zifikie mtume kasema, la yastaqimu imanu abdi, haitosimama imani ya mja, hatoitwa mtu kwamba ni mwadilifu, hatoitwa mtu kwamba ana msimamo. La yastaqimu imanu abdi, haitosimama uadilifu, ADALA ya mtu, uaminifu wa mtu, hata yastaqimu qalbi, mpaka utakapokuwa na msimamo moyo wake, mpaka utakapokuwa na uadilifu moyo wake. Hatakuwa na imani mja mpaka atakapokuwa na uadilifu katika moyo wake. Wala yastaqimu qalbuhu, wala hatakuwa na msimamo katika moyo wake, hata yastaqimu lisanu, mpaka uwe na msimamo, mpaka uwe umesimama ulimi wake, mpaka uwe na ADALA ulimi wake. Sikiliza maneno hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri anavyozungumza ni mfano wa mtu ambaye kwamba anaburuzwa, anasukumwa kutoka juu ya mlima ili ashuke mbio, lakini kusukumwa huku unasukumwa ili ushuke mbio ukianguka peponi. Lakini mimi na wewe nani? Bwana Mtume anasukuma na sisi tumekita, tunataka kurudi nyuma ili tusiingie katika hiyo pepo. Kisha Bwana Mtume anasema wala yadkhulu mu'minu aljanna, wala hataingia muumini peponi hata yaamanu jarahu min lisani, mpaka awe atasalimika jirani yake kutokamana na ulimi wake, kutokamana na vitimvi vya namna anavyoongea yeye. Qala sallallahu alaihi wasallam, asema tena Mtume, man akrama jarahu, yule ambaye kwamba atamkirimu jirani yake, wajabat lahu aljanna, mtu huyo inamwajibikia pepo. Kuwajibikiwa ni pepo na kumtendea wema jirani ni kwamba moyo wako umethamini ADALA, ulimi wako unathamini uadilifu, maono yako yanathamini ADALA, masikio yako yana uadilifu, maono yako yana uadilifu. Bwana Mtume anasema waman adha jara, na yule ambaye kwamba atamuudhi jirani yake, laanahu Allahu wal malaikati wan nasi ajma'in, mtu huyo ulaniwa ni Mwenyezi Mungu na ulaniwa ni malaika na ulaniwa ni laana za watu wote zinamshukia. Ama wa fi riyadhi salihin, ama hadithi inayopatikana katika Riyadhu Salihin, hadithi namba 663, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Umar radhi ya Allah imwangame Umar na kijana wake, ali Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mwenyewe Mtume rehma na amani imetoka kwake, Mtume amesema, qala, Mtume asema, ala mar'i muslim, ni juu ya Muislamu sam'u wa ta'a, kusikiliza na kutii, fima ahabba wa karaha, kutokamana na yale anayoyapenda na yale yanamtukiza.
Illa, isipokuwa an yu'maru bimaasiya, isipokuwa Muislamu au muumini akiamrishwa jambo ambalo kwamba ni maasia. Fa idha umira bimaasiya, ukijiona umeamrishwa jambo ambalo kwamba linakupelekea katika maasia, fala sab'a wa ta'a wala ta'a, wala usisikilize wala usitii. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Kwa nini tumesema hivi? Tumesema hivi kwa sababu tunaloambiana jambo la ADALA ni jambo ambalo kwamba ni ulisikie na ulifuate. Kwa nini? Allah anatuambia man jaa bi hasanat, yule ambaye kwamba atakuja na wema tu mmoja, falahu khairun minha, basi na sisi tutamlipa wema kutokamana na wema wake huo. Wa hum min faza'i yawmaidhin aminun, na yeye kutokamana na matatizo ya siku ya Kiyama basi ataipata amani. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye anawaambia maswahaba, mimi ninashangaa namna alivyokuwa Jibril akinishukia kwa wingi katika siku, na kila akija ananihusia mie kutokamana na jirani, mpaka nikafikiria kwamba jirani ipo siku ama mimi nikifa, jirani atakuwa na fungu la urithi kwake, mimi nitakuwa na fungu la urithi, jirani atachukua urithi kwangu. Namna ambavyo kwamba alikuwa akilinganiwa Bwana Mtume ni Jibril ili achunge kutokamana na jirani. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume anawahimiza na kuwaeleza wakeze ya kwamba zidisha mboga, zidisha maji katika mboga, ili jirani naye umpelekee mboga hizi. Waangalie wenzetu maswahaba, kondoo anachinjwa, kichwa kinazunguka katika nyumba 10, watu wakiangalia uadilifu. Mtu amepewa nyama ako nayo, alafu vile ameletewa anasema mimi kitoweo niko nacho, acha nimbebee fulani naye labda hana kitoweo. Inakwenda kwake, ikifika kwake aliyopelekewa naye anakaa nacho, anasema labda fulani hajapata kitoweo. Kitoweo cha kichwa kile cha kondoo kilizunguka mpaka kikarudi katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kama ingekuwa ni mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, basi kikiletwa tu kile kichwa ungewaambia watoto kokeni moto tutengeze supu, kwa sababu uadilifu hatuna wala utu hatuna wala hatupendeani kheri. Basi Mwenyezi Mungu atujalie nafsi zetu zijue ADALA na tujue mahala pa kusimama mbele ya kwamba tumejiingiza katika ADALA. Tunaomba na sisi tupate ladha na harufu ya uchamungu, ili nasi tuwe wacha Mungu na tupate kupondokea katika njia ya pepo. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe kheri kwamba jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbuna saghara. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات ويغفر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولا عفو منكم.